Wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunawakaribisha nyote kwanza kwenye semina yetu fupi ya siku ya leo ambao tutazungumzia historia ya Khulafa Rashidin, makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao ni Abu Bakr As-Siddiq, khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na Uthman ibn Affan khalifa wa tatu, na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum. Na tutaanza na neno la ufunguzi kutoka kwa shekhe wetu na mwalimu wetu imamu wa msikiti huu, msikiti ambao umekubali kukaribisha daura hii, ambaye ni shekhe wetu na mwalimu wetu Sheikh Said Tembo wafaqahu Allah. Tunamkaribisha, faliyatafaddal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada na rahma na amani zimfikie mtukufu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitakuwa mrefu katika maneno, isipokuwa nafurahi sana na nashukuru sana kwa hiki kitendo ambacho vijana wetu, mashehe wetu wa kesho wanakuja kukifanya hapa. Ni kitendo kia kheri, sababu ni kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala alkhair, yoyote Muislamu ambaye atawaongoza watu katika kheri, wakiwa 100, akiwa wawili, wakiwa watatu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa thawabu zako na anakulipa thawabu sawasawa na ule ambaye unamuongoza, yeye anapata za kwake, kisha tena Allah anakulipa zingine sawasawa na yale na ule ambaye unamuongoza mtu mmoja. Wakiwa wawili, Allah anakulipa za watu wawili. Wakiwa 100, Allah anakulipa za watu 100. Kwa hiyo kupitia thawabu kama hizi na fadhila kama hizi, kwa hiyo tulikuwa tunaomba hiki kitendo kisikomee hapa. Tunawaomba katika hii jitihada ambayo Allah amewawezesha na kuwafikisha mpaka mnafikia kufanya kitendo kizuri tena kia kheri kama hiki kia kuwafaidisha umma, basi kisikomee hapa. Tunaomba insha Allah kipanuke na kila mara, haswa katika huu msikiti wetu, muwe mnakuja kuwafaidisha Waislamu, na ikibidi hata kina mama, na ikibidi hata make kushe zote na kina baba na watoto zetu ambao mnawalea manyumbani, itakuwa ni kheri. Na hivyo hivyo kisikomee katika huu msikiti tu, hata ikibidi kufaidisha na misikiti zingine katika eneo ya mji wa Goma itakuwa ni kheri. Basi na Allah awalipe na aendelee kuwahifadhi na aendelee kuwajalia jitihada ili jambo hili mliendeleshe lisifike katikati likaweza kukomeka. Allahumma amin. Kwa machache haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh. Naam, tunamshukuru imamu wetu Sheikh Saidi Tembo kwa kalima yake ya ufunguzi, jazahullahu anna khairal jaza. Na kabla bila kuponda muda, tutawasomea program. Tutakuwa na Muhadhara kama sita hivi. Muhadhara ya kwanza itakuwa historia ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alivyofariki Mtume, na mzungumzaji atazungumza yani kuanzia kifo cha Mtume mpaka kifo cha Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Yani atazungumzia kisi Mtume amekufa, khilafa ya Abu Bakr na kifo chake, ambaye ni ndugu yetu Ustadh Haruna Qasim Abu Ishaq. Baada yake atafuata shekhe wetu Sheikh Suleiman, Allah muhifadhi, na atazungumzia kuchukua kwa Umar uongozi, yani gisi Umar alichukua ukhalifa mpaka Maarakatul Qadisiyya, vita vya Al-Qadisiyya ndio itakuwa mwisho wa mazungumzo yake. Kisha atafuata shekhe wetu na mwalimu wetu Abu Safia Abdun Nur ibn Eid hafidhahullahu ta'ala, atazungumzia kuanzia Ghazwatul Qadisiyya mpaka kifo cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kisha atakuja shekhe wetu Sheikh Morisho Qasim atazungumzia kuchukua kwa Uthman ibn Affan uongozi, yani ukhalifa, mpaka kufa kwake. Kisha atakuja shekhe wetu Sheikh Kibungo atazungumzia kuchukua Ali ibn Abi Talib uongozi mpaka Maarakatul Jamal. Kisha kwa mwisho tamalizia na mwanzo wa Maarakatul Jamal au mwisho wake mpaka alivyokufa Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu. Kwa hiyo tuwe watulivu na tuwe na usikilivu mwema. Kisha baadaye kutakuwa na maswali machache ikiwa muda utaruhusu. Na wazungumzaji wengi katika daura yetu ya siku ya leo ni wanafunzi kutoka kwenye jamiati tofauti. Pana mwanafunzi hapa anasomea Jamiatul Qasimia ambayo inapatikana Imarat Dubai. Vile vile pana mwanafunzi anatokea Jamiatul Qasim kwenye nchi ya Saudia. Vile vile pana mwanafunzi anatokea Jamiat Al-Malik Khalid ambayo inapatikana Abha, Saudia. Vile vile kuna mwanafunzi anatokea Jamia ya Ummul Qura ambayo inapatikana Makka. Vile vile wakishirikiana na walimu zetu wa hapa akiwemo Sheikh Suleiman na Abu Ishaq. Kwa hiyo bila kuponda muda, kama tumevyosikia programu tutaongelea maswahaba, lakini sio hikma tuanze kuongelea maswahaba na tujajua kwanza swahaba ni nani na nafasi ya swahaba katika Uislamu. Mimi nitachukua fursa hiyo kuwafahamisha au kuwakumbusha ni kina nani kwanza maswahaba na nafasi yao katika umma wa Kiislamu. Bila kuponda muda, zimetofautiana ibarat za wanawachuoni kutafsiri neno sahaba, lakini taarifi ambayo ni asah, ni sahihi zaidi, yani definition ya sahaba ambayo ni sahihi zaidi kama alivyotaja Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Isaba, mwanzo mwanzo tu ya kitabu anasema wa asahu ma waqaftu alayhi min dhalik, na kauli ambayo ni asah, yani ni sahihi zaidi, ambayo Ibn Hajar anaona ndiyo sahihi zaidi, akasema huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani sahaba kwanza ni mtu ambaye laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alikutana na mtume sallallahu alayhi wasallam, yani hasala bainahu wa baina rasulillahi liqa, yani palipatikana kikao baina yake na mtume sallallahu alayhi wasallam, mu'minan bihi, kwa hali ya kumwamini mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mata ala alislam, na akafariki hali ya kwamba ni Muislamu. Yani sahaba ni mtu ambaye amesifika na sifa tatu. Jambo la kwanza, alikutana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakutana. Sio lazima awe alimuona, kwa sababu anaweza kuwa ni sahaba lakini kipofu wa kumuona kwa macho yake. Yani wao wamekutana. Vile vile Mu'minan bihi, awe amekutana naye na anamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mata ala alislam, na akafariki hali ya kwamba ni Muislamu. Mtu huyo ndio sahaba. Na leo tutazungumzia maswahaba wanne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ipi nafasi ya maswahaba? Maswahaba, ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wenzangu, ndio wabora wa umma huu. Yani kama pana wabora, watu bora katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi ni maswahaba. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, na akaipokea Imamu Tirmidhi na akaisahihisha Imamu Al-Albani, anasema Mtume sallam, khairun nasi qarni, wabora wa watu ni karne yangu, yani generation yangu, generation ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba ndio khairun nas, yani wabora wa watu ni Mtume na maswahaba wake. Kisha Mtume akasema thumma alladhina yalunahum, kisha watakaokuja baada yao, thumma alladhina yalunahum, kisha watakaokuja baada yao. Kwa hiyo maswahaba ndio khairun nas, ndio wabora wa watu, na ndio maana tunatakiwa tusome kwao, tujifunze kutoka kwao, tufate historia yao, tuijue historia yao, kwa sababu tuweze kuwaiga. Ndio maana Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Rawdatun Nadhiri wa Junnatil Munadhiri anasema rahimahullahu ta'ala, akizungumzia hujia ya kauli ya sahaba, uhoja kwamba kauli ya sahaba ni hoja katika umma, anasema wa min wajhin akhar, na katika njia nyingine, wa min wajhin akhara huwa anna sahabata aqrabu ila sawab, kwamba masahaba walikuwa karibu sana na kupatia, wa abadu min alkhata'i, na walikuwa mbali na kukosea. Sio kwamba masahaba walikuwa ni maasumun, walikuwa kweli wanaweza wakakosea, lakini walikuwa mbali na makosa, yani ni mara chache wanaweza wakakosea, na walikuwa aqrab ila sawab. Kisha akasema liannahum hadharu tanzila, kwa sababu hadharu tanzila, walishuhudia kushuka kwa Qur'an. Qur'ani ilikuwa inashuka na maswahaba wapo. Baadhi ya aya bali zilishuka ajili ya sahaba fulani, aya ya Qur'ani nzima inateremka ajili ya sahaba fulani. Hadharu tanzila wa arafu almaqasida, na walikuwa wanafahamu makusudio ya aya fulani imeshuka ajili ya kitu fulani, wanakuwa wanajua makusudio ya kushuka aya hiyo. Kwa hiyo masahaba walikuwa wana nafasi kubwa na wana nafasi kubwa ya kuelewa Uislamu zaidi yetu. Ndio akasema Ibn Qudama al-Maqdisi akimalizia maneno yake akasema fahum kalulamai ma'al ammati, kwamba maswahaba ni kama alulama, wanawachuoni pamoja na maamuma. Yani sisi tukijikompare na maswahaba ni kama sisi ni maamuma, maswahaba ndio maulama. Yani tunatakiwa tufuate maneno yao. Vile vile Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika maneno yake anasema wa ma'lumun, na jambo ambalo linafahamika, anna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam shahadu tanzil, jambo ambalo linafahamika kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam shahadu tanzil, walishuhudia kushuka kwa Qur'an, walishuhudia jinsi Qur'ani imeshuka, yani walikuwa hadhir wakati Qur'ani inashuka. Waarafu ta'wil, vile vile walikuwa wanafahamu tafsiri ya Qur'an. Wadhafiru min alilmi ma lam yadhfar bihi man ba'dahum, vile vile walipata elimu ambayo watu ambao walikuja baada yao ambao ni sisi na waliotutangulia hawakuipata. Masahaba walikuwa na ilmu ambayo ni kubwa. Sheikh Ibn al-Qayyim akasema fahumul muqaddamuna fil ilmi, yani masahaba wanatangulizwa katika ilmu, kama humul muqaddamuna fil fadli wad-din, kama gisi wanatangulizwa katika fadhila. Masahaba wana fadhila, vile vile wanatangulizwa katika dini. Kama pana masaili ya katika Uislamu, sahaba amekuwa na kauli na wao na kauli, kauli ya sahaba ni muqaddam, inatangulizwa. Kisha akamalizia na maneno mazuri akasema wa amaluhum, na matendo ya masahaba, huwa al-amalu alladhi la yukhalafu, maneno ya masahaba Matendo yao, amali zao ndiyo matendo ambayo la yukhalaf, haitakiwi kupinga. Ijmaa ya maswahaba wakikusanyika kwenye jambo fulani, hatutakiwe kukhalifu jambo hilo. Kwa hiyo kwa machache hayo nadhani tumefahamu nafasi ya maswahaba, vile vile tumefahamu maana ya sahaba. Naona kiongozi amefika, tutampatia kaul kabla ya kuita mshiriki wa kwanza. Kwa hiyo tutamkaribisha shekhe wetu Sheikh Awadh Suleiman hafidhahullahu ta'ala atupatie neno ili tuendelee na programu yetu. Tafadhali ya Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Allah na rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na juu ya ali zake na sahaba zake. Pia tunashukuru kwa mashekhe wetu tuandalia darsa kama hii ya tarehe, ambapo ndugu zangu Waislamu ni moja katika elimu ambazo huwa zinatupiga chenga sana, na nikikumbuka siku za mwanzo, siku za mbele hapa Goma, tuliwahi kupata matatizo ya asili ya mamadhahibu ambazo zimeingia hapa. Njia pekee ambao wameingilia ni katika mada ya tarehe, kwa sababu ni moja katika sababu za ikhtilaf ya tuseme ya aqida. Sababu ni katika tarehe, ndugu zangu Waislamu, ni hapo mashia wanachukulia. Tukisema Shia tunakusudia Shia na mikia yake hiyo, kuna mashia, kuna maanswar na wengineyo, wa Ahmadia na wengineo. Ni hapo nafasi ambapo wanaingilia. Kwa nini? Kwa sababu wamekuja kukuta hapa kwetu Goma ilikuwa ni darsa ambazo zilikuwa zimekosekana, na hii ni moja katika misingi ya hii dini yetu. Ndio maana tunatoa shukurani kwa mashekhe wetu ambao wametufikiria kuja kutuletea darsa kama hii, tena muhimu sana. Nilivyosoma katika taratibu, inaonekana katika watu ambao wamesoma tarehe ni kwamba ni mada itakayoanza tangu baada wafati nabii ila wafat Hussein. Yaani katika misingi ya tarehe, sisi ambao tumesoma tarehe ni kwamba tutasoma khilafa Rashida yote, itasomewa hapa khilafa Rashida yote tangia Abu Bakri, Umar, Uthman na Ali. Alafu pia tunaingia katika khilafa Umawiya, kwa sababu Hussein radhiallahu anhu amekufa, amefariki ama ameuawa katika zama za Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo ilivyogawiwa ilmu ya tarehe ni kwamba kuna khilafa Rashida ambapo ni maswahaba wane Abu Bakri, Umar na Uthman na Ali radhiallahu anhum. Alafu imekuja khilafa Umawiya, ni Bani Umayya ambao wako waimamu, sikumbuke wako wangapi. Kisha inakuja khilafa al-Abbasiya, alafu inakuja Hadirul Alam al-Islami. Ni hivyo ilmu ya tarehe ilikuja inapanga. Kwa hiyo tunakuja kukutana kama wakati huu tutasoma, tutajifunza khilafa Umawiya, Rashida na Umawiya. Labda siku zingine watakuja kutuletea Abasia na mingineyo mpaka pale ambapo takapofikia. Ndio maana tunatoa shukurani zetu kwa mashekhe wetu ambao wametufikiria katika jambo kama hili, katika mada kama hii muhimu. Basi tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi na awape ilmu yenye kuwa na manufaa, na sisi ambao tutakaowasikiliza tunufaike na ilmu kama hiyo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Jazakumullah.
Iyyakum. Naam, tunamshukuru kiongozi Sheikh Awadh Suleiman Chef d'entité à l'interim wa Nord Kivu kwa neno lake. Mimi sitakuwa mzungumzaji tena, bali kazi yangu inabaki kuwakaribisha tu wazungumzaji. Na wa mwanzo kabisa tunamkaribisha ustadhi wetu Abu Ishaq Haruna Qasim aje azungumzie kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kuchukua ukhalifa wa Abu Bakr As-Siddiq radhiallahu anhu mpaka kufa kwa Abu Bakr. Na tunamwomba Ustadhi Ishaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulihil amin Haifiki Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam swala na salam zimwendee yeye na masahaba wake na Waislamu wote ambao watakaoshikamana na mwendo wake hadi siku ya malipo. Nasallallahu azza wa jal an yaj'alana minhum. Ndugu zangu katika iman, kwanza tunashukuru watu ambao wametupa kalima hii ambayo inafungamana na khilafa ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Kabla sijaanza, nataka nieleze kwamba mada hii aslan ilikuwa sio yangu. Mada hii ilikuwa ni ya ndugu yetu Abu Rabi' Muhammad Juma ambaye ni maarufu kwa jina la Sudais, lakini ghafla amepata safari ya ghafla, leo hii ndo ameondoka. Kwa hiyo ikabidi atafute mtu mwingine. Pamoja kwamba naona kuna mashekhe hapa ambao ndo walikuwa munasibu kuzungumza mada hii, lakini nimebebeshwa mada hii. Kwa hiyo insha Allah nitaieleza kadri nitakavyowezeshwa. Mada yenyewe ni kwamba kuongelea kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alivyokufa na mpaka kufa kwa khalifa wa kwanza ambaye ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Na muda ambao tumepewa ni muda wa current minute, lakini mambo yako mengi kwa sababu alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipokufa Abu Bakar radhiallahu anhu, bila shaka kulipita mambo mengi sana. Ni miaka, sio mwaka mmoja, ni miaka. Mtume alayhi salatu wasalam amekufa mwaka wa 11, alafu Abu Bakar radhiallahu anhu akashika khilafa. Abu Bakar radhiallahu anhu naye akaenda mpaka mwaka wa 14. Kwa hiyo kumepita zaidi ya mwaka mmoja. Mambo yaliyopita hapo ni mengi, lakini tutazungumza insha Allahu taala kwa ufupi. Tutaanza insha Allahu taala na kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipoanza kupatwa na maradhi Mtume alayhi salatu wassalam. Ilikuwa ni katika mwaka wa 8 au wa 9, katika siku ya 8 au ya 9, yani siku ya 28 au 29 ya mwaka wa mwezi wa Safar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka kushuhudia jeneza katika sehemu ya Baqi, sehemu ambayo walikuwa wakizika masahaba, wakizika watu marehemu wa Kiislamu walikuwa wakizikwa katika sehemu hiyo. Aliporudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njia, ndo alianza kupatwa na nini, na maumivu ya kichwa. Akaanza kupata maumivu ya kichwa alipokuwa akitoka katika mazishi. Baada ya hapo ndo maradhi yalipoendelea, ndo mpaka mauti akampata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliishi katika hali ya maradhi kwa muda wa siku, wanasema wanachuoni wa tarikh tofautiana, wanasema ni katika siku 13 au 14.
Aliumwa, aligonjwa siku 13 au siku 14. Na katika siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswalisha watu, alikuwa bado ana nguvu za kuswalisha watu katika siku ngapi? Siku 11. Katika siku 11 Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaswalisha watu. Kisha lakini katika baki ya masiku, kwa maana siku mbili au ngapi au tatu kwenye 14, mfano ikiwa itakuwa ni 14, ikiwa amegonjwa ameshindwa kuswalisha watu katika muda wa siku 11, ina maana katika siku tatu atakuwa haswalishi. Lakini katika hizo siku zingine zote ambaye alikuwa akiswalisha Waislamu ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimuhimiza kuwaswalisha Waislamu, akiwatuma watu wamwambie, akisema murru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakar radhiallahu anhu akawaswalishe watu. Kwa hiyo Abu Bakar radhiallahu anhu katika siku za mwishoni yeye ndiye ambaye alikuwa akiwaongoza watu katika ibada adhima ambayo ni ibada ya swala. Mtume alayhi salatu wassalam alikufa katika siku, tunafupisha maelezo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa katika siku ya Jumatatu ya Lendi. Kama vile alizaliwa katika siku gani? Katika siku hiyo hiyo, yani katika siku ya wiki, siku hiyo hiyo aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio siku hiyo hiyo aliyokufa katika siku za wiki, na hiyo haina khilafu, hilo halina khilafu. Khilafu imekuja kwenye tarehe yake yeye alayhi salatu wassalam kuzaliwa, tarehe yake ya kuzaliwa na tarehe yake ya kufa, kwamba je, ni siku ile ile au sio siku ile ile. Hapo ndo pana khilafu kwenye tarehe yake ya kuzaliwa, lakini kwenye tarehe yake ya kufa jambo hilo halina khilafu, kwa sababu amekufa katika siku ya Lendi na ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa Rabiu al-Awwal, ndio tarehe ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa ndani yake alayhi salatu wassalam. Alipokufa Mtume alayhi salatu wassalam, maswahaba hawakufanya haraka kumuosha. Wale ambao walikuwa wakimzunguka hawakufanya haraka kumuosha, na miongoni mwao ni Umar radhiallahu anhu. Nasema hawakufanya haraka kwa maana hawakupita wakamchukua na kwenda na kuanza kumosha, kwa sababu Umar radhiallahu anhu mawqifu yake baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mawqif ambayo ilikuwa ni ya kukataa kwamba Mtume alayhi salatu wasallam hajakufa. Umar radhiallahu anhu alikuwa hakubali kwamba Mtume alayhi salatu wasallam amekufa. Bali alikuwa anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kama Nabiullahi Musa alayhi salam alivyoenda siku 40 akawacha jamaa zake, kisha akarudi baadaye, kama ilivyotokea kwa Nabiullahi Musa alayhi salam, ndio hivyo hivyo ilitokea pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesafiri, ameenda, amewacha watu wake, alafu atarudi. Bali ya Umar radhiallahu anhu akatahariza watu, yani akawatisha watu, akawaambia yeyote ambaye atakayesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, basi yule atampiga kwa upanga wake. Akawatishia Waislamu kwamba wasiseme kwamba Mtume alayhi salatu wasallam amekufa. Alafu kama wanavyoeleza wanachuoni wa tarikh, na ndio ilivyo sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa, baada ya Umar radhiallahu anhu kusema hivyo, alikuja Abubakar radhiallahu anhu akafunua uso wake, akafunua lile shuka ambalo alikuwa akifunikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona na kuhakiki kifo cha Mtume alayhi salatu wassalam, Abubakar radhiallahu anhu akasema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, yeyote ambaye alikuwa akimwabudu Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, basi Muhammad ameshakufa. Na ambaye alikuwa akimwabudu Akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yupo hai siku zote na wala hajafa. Kisha baada ya kusema hivyo akasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wameshatangulia kabla yake mitume. Afa immata, je hivi akifa, au qutil, au akauawa. Afa immata au qutil inqalabtum ala aqabikum, mtageuka nyuma kwenye miguu yenu, yani mkaacha dini mkaipa mgongo. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin, na ambaye ataacha dini akaipa mgongo, basi hatomdhuru Allah subhanahu wa ta'ala chochote, na Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Abu Bakar radhiallahu anhu kusoma hii aya, anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, wallahi, na hapa kwa Allah, lakaanna an-nas lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya, na hapa kwa Allah ni kana kwamba watu hawakujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya hii. Yani hiyo aya alipoisoma Abu Bakar radhiallahu anhu ikawa ni kama aya mpya, kwa sababu watu walikuwa hawaamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, wamebaki wanashangaa. Ndio maana siku aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema baadhi ya maswahaba, iliingia giza katika mji wa Madina. Siku ambayo Mtume alayhi salatu wasallam aliingia Madina, anara minha kullu shay. Siku ambayo aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, kila kitu katika mji wa Madina kilitoa nuru. Kwa maana Madina ulikuwa ni mji wenye nuru muda wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yupo hai. Na siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa ndio siku ambayo giza liliingia katika mji wa Madina. Ndio maana walikuwa kama vile hawaamini kwamba amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya Abubakar radhiallahu anhu kuwakumbusha, ndo wakaona kama hiyo aya ni aya mpya, wakashangaa, ndio wakaamini sasa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, na kwa sababu wamekumbushwa na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwasomea aya hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, hii kwanza tukizingatia kwanza kwenye kisa hiki kwanza, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna maswahaba walivyokuwa tayari kupokea ukumbusho, kupokea kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna, wamesomewa aya moja tu ya kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, wakapita wanarudi katika mstari, wakapita wanarudi, wanaacha afkari zao, wanaacha yale maumivu waliokuwa nayo ambayo yamewapelekea wao kutokuamini kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiallahu anhu yeye mwenyewe akapita na anarudi katika mstari, akapita na kubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa baada ya kukumbushwa aya moja tu kutoka kwa Abubakar radhiallahu anhu. Ndio maana anasema kama anasema Ibn al-Musayyib, anasema qala Umar, anasema Umar radhiallahu anhu, wallahi ma huwa illa an sami'tu Aba Bakr talaha, haikuwa isipokuwa niliposikia Abu Bakar radhiallahu anhu anasoma hiyo aya, fa'araftu annahu alhaq, ndio nikajua sasa kumbe ni haq. Akapita anarudi katika mstari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa. Lakini katika tukizingatia hii nukta peke yake katika zama zetu hizi, huenda ukamkuta mtu anajipiga kifua kwamba yeye ndo anatetea dini, yeye anatetea dini, shekhe mkubwa anasimamia dini, lakini ukimsomea aya, unamsomea ayat, ahadith, baada ya kuzisikia anakuambia hapa hatutaki aya, hapa hatutaki hadithi. Shekhe huenda akawa ni shekhe au akawa Muislamu ambaye huenda anashikamana, ana muonekano wa dini, lakini unaweza ukamsomea aya ambayo ni haki, haina masala khilafia, Haina chochote, yani aya iko wazi kabisa, haiko mutashabi, haiko katika mutashabihati. Lakini Muislamu wa leo akapita na kwambia hapa hatutaki aya wala hadithi, hapa ni mariziano, hapa ni mariziano. Mfano ambao unautoa, lakini upo sana katika Waislamu wa zama hizi. Lakini maswahaba hawakuwa hivyo. Maswahaba alikuwa ukimkumbusha hii ni aya, anapita anarudi katika mstari kama alivyofanya Umaru ibn al-Khattab radhiallahu anhu na wengineo ambao walikuwa karibu yake. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akawa amekufa. Baada ya hapo wakakusanyika watu wake wa karibu, wakawa wanafanya shughuli ya kumwandaa Mtume alayhi salatu wassalam kwa ajili ya mazishi. Tumeona nukta ya kwanza, Abubakar radhiallahu anhu anawarudisha watu katika mstari kupitia aya ya Qur'an, wama kana Muhammadun illa rasulun qad khalat wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata wa qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Vile vile baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza kumwosha jamaa zake wa karibu, na ndio sunna. Sunna ni watu wa karibu kumwosha mtu wao, mtu ambaye amefariki, na alishiriki katika hilo as-sahabiyul jalil Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na vile vile Al-Abbas ambaye ni amu nabii sallallahu alaihi wasallam. Abdullah, tunamfahamu sana Abdullah ibn Abbas ambaye ni katika sugharu sahaba. Hasa baba yake na Abdullah ibn Abbas ambaye ni Al-Abbas radhiyallahu anhu pia akashiriki katika kumuosha na kumwandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile Abubakar radhiyallahu anhu pia alikuwepo pale, alikuwepo hapo nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaanza kuoshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakawa wanashughulikia maandalizi ya kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiwa katika harakati hizo, Ansar ambao ni watu waliopokea Muhajirin. Ansar ni wale masahaba wa Madina ambao walipokea Muhajirun. Muhajirun ni watu ambao walikuwa wakihama katika miji yao wakija katika mji wa Madina kwa ajili ya kuishi pale, na wengi wao walikuwa ni watu wa Makka. Wengi katika Muhajirun walikuwa ni watu wa Makka, kwa sababu watu wa Makka wamefanya hijra mara ngapi? Takriban mara tatu. Na kuna hijra mbili za Habasha na kuna hijra moja ya wapi? Ya Madina. Walienda Habasha kwanza wakiwa wachache, wakaenda Habasha mara ya kwanza baada ya kusumbuliwa na makafiri na mushrikuna wa Makka. Baada ya kusumbuliwa wakawa wanaadhibiwa, wanateswa kwa sababu ya imani yao, kwa sababu wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanakataa kuabudu masanamu, kwa sababu ndio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa ya Mtume alayhi salatu wasallam ilikuwa ni kuwaamrisha watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wajiepushe kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajiepushe na kuabudu masanamu, wajiepushe kuabudu mizimu, wajiepushe kuabudu majini, wajiepushe kuabudu nyota, wajiepushe kuabudu jua, wajiepushe kuabudu wanadamu, wajiepushe kuabudu chochote kile ambacho kinachoabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio dawa ya mitume, sio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali ni dawa ya mitume wote. Yani abudullah ma lakum min ilahin ghayruh, kama ilivyokuja katika Qur'an. Walikuja kwa ajili ya kuamrisha watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mna nini nyinyi? Ma lakum, mna nini nyinyi na muabudiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ilikuwa dawa ya mitume. Sasa baada ya watu washirikina wa Makka kuona kwamba miungu yao inapigwa vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanampiga yeye vita, vile vile wanapiga vita watu wafuasi wake. Ikawa ni sababu kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama yeye na baadhi katika maswahaba wake. Lakini kabla yeye mwenyewe hajahama, alituma watu wake Habasha.
Alituma watu wake katika mji wa Habasha, Afrika. Wakaja mara ya kwanza wakiwa ni wachache, mara ya pili idadi yao ikawa ni kubwa zaidi kuliko ile ya mwanzo. Alafu baada ya hapo ndo akawa amehama yeye Madina, na masahaba wengi ambao walienda Habasha katika hijra ya pili ya Habasha wakapita pia wanamfuata Madina, isipokuwa Maka hapo Habasha wakabaki wachache sana, lakini wengi wao wakawa wameenda wamemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Sasa hawa ndio wanaitwa muhajirun, waliohamia wapi? Madina. Na vile vile Ansar ni wale wale Waislamu wa Madina ambao walikuwa wapi? Walikuwa hapo hapo Madina wakipokea ndugu zao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka alituma kwanza baadhi ya maswahaba waende wakafundishe Waislamu ambao wamepokea ujumbe wake, wamekubali utume wake, waenda akatuma baadhi ya maswahaba ndio wakawafundisha nini? Wakafundisha kusoma Qur'an, wakaenda wakawafundisha, kisha baadaye ndo naye akaenda hapo akapokelewa Madina kwa shangwe. Sasa wale Waislamu walio wa Madina waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupokea ndugu zao ambao ni muhajirun, hao ndio wanaitwa Ansar. Sasa wale Ansar ndio wenye mji wa Madina, ambao ni kuna Aus, kuna kabila, kuna makabila, kuna kabila la Aus na Khazraj, ndio makabila makuu yalikuwa ni makabila ya Madina. Kuna kabila la Aus na Khazraj. Lakini wote au wengi wao walisilimu, wakubali ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kabla hawajasilimu au afwan, kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaja Madina, walikuwa tayari wana mipango ya kuweka kiongozi wao. Walikuwa tayari wana mipango ya kuwa na kiongozi wao mmoja. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, ule mpango wao ukawa umeisha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwepo hakuna ambaye anaweza akawa tena kiongozi muda wa kuwa Mtume alayhi salatu wasallam yupo, kwa sababu yeye ndo ambaye anasimamia mambo ya dini na yeye ndo anapokelewa kwake sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alikuwa akiwaongoza katika dini yao na dunia yao. Kwa hiyo wakampokea Mtume alayhi salatu wasalam katika mji wa Madina. Sasa alipokufa sasa Mtume alayhi salatu wasalam, wale watu wenye mji wao sasa, wenye mji wa Madina, kwa sababu mji wa Madina ndio ulikuwa umekuwa ni kapitale ya Uislamu, kwa sababu ndio kapitale, ndio sehemu ambapo anaishi kiongozi wa Waislamu. Sasa baada ya yeye kuondoka, sasa ameondoka, amekufa, kwa sababu hata mazishi na mengineyo haezi yakasimama au kufanyika ikiwa hakuna kiongozi. Ikiwa hakuna kiongozi aslan, ikiwa sehemu yote ile hakuna kiongozi, huwa kuna vurugu, kuna watu kila mtu anataka afanye mambo anavyotakia yeye mwenyewe. Lakini muda wa kuwa kiongozi yupo, hata kama ni mwovu, kunakuwa kuna sura, kuna takhfifu ya nini, ya uharibifu. Kuna yaani uharibifu ambao ungekuwepo lao kiongozi asingekuwepo ni tofauti na uharibifu ambao upo na uwepo wa kiongozi. Kama kiongozi yupo, hata kama ni mwovu, uharibifu ambao unakuwepo pale unakuwa ni mdogo kulinganisha na uharibifu ambao ungekuwepo lao kungekuwa kuna uhuru wa kujifanyia na hakuna anayeendesha mambo. Ndio maana maswahaba hasa hasa Ansar ambao ndio wenye mji pale, wakataka kwanza, jambo la kwanza waangalie nani ambaye atayaendesha mambo, nani ambaye atayasimamia mambo, ili kila mtu kusikue kuna faudha, kuna fujo, mambo yanapelekwa kifujo fujo. Wakatafuta nani ambaye atasimamia jambo lao wao, kwa sababu wao ndio wenye mji. Wakakusanyika sehemu ambayo walikuwa wakikusanyika tangu katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakikusanyika sehemu hiyo, sehemu ambayo inaitwa Saqifatu Bani Saida. Saqifatu Bani Saida ilikuwa ni sehemu ambayo hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake pia alikuwa akienda sehemu hiyo. Kuna siku moja aliwahi kuenda hapo, imepokelewa katika baadhi ya riwaya, aliwahi kuenda hapo kisha akaambia maswahaba wake walete vinywaji, wakaleta vinywaji akanywa. Kwa hiyo yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam alikuwa akienda sehemu hiyo ya Saqifa katika uhai wake. Kwa hiyo baada ya kufa kwake alayhi salatu wassalam, Ansar ambao ndio watoto wa mji, wenye mji wao, kabla hajaja ambaye amekuwa kiongozi, walikuwa na mipango ya kuweka kiongozi wao. Sasa amekufa, nani ambaye atasimamia jambo la kuongoza mji wao?
Na miji mingine. Akafanyaje? Wakaenda hapo wakawa wanapanga mambo hayo, wakawa wamemchagua moja kati yao awe kiongozi. Habari hizo zikamfikia Umar radhiallahu anhu kwamba watu wamekusanyika katika Saqifa, Ansar wamekusanyika katika Saqifa wakiwa wanataka kumpanga kiongozi ambaye atasimamia jambo la Waislamu, ataongoza katika mambo yao ya dini na ya dunia. Kwa sababu kazi ya khalifa, kabla hatujaendelea, kazi ya khalifa ni kusimamia mambo ya dini na mambo ya dunia yao, kama kusimamia mfano swala, kusimamia jambo la zaka, mambo ya hudud, mambo ya ahkam, hudud mfano, hayo ndio mambo ya kiongozi ya khalifa. Kwa hiyo alikuwa anasimamia mambo ya dini, mambo ya hija na mengineyo, mambo yao ya dini na ya dunia. Ilikuwa kazi ni kazi ya kiongozi. Sasa Umar radhiallahu anhu alipopewa habari hiyo kwamba watu wamekusanyika katika Saqifa Bani Saida kwa ajili ya kumchagua kiongozi, na walikuwa wamemchagua kiongozi wao ambaye ni Saadu ibn Ubada, kwamba yeye ndo atakuwa khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni miongoni ni moja katika wao. Umar radhiallahu anhu baada ya kupata hiyo habari akatuma ujumbe kwa Abubakar radhiallahu anhu kwamba aje aongee naye, na Abubakar wakati ule yupo katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akatoka Abubakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu akamwambia, ama amilta anna al-ansar qad ijtama'at fi saqifati Bani Sa'ida, hivi hujui kwamba Ansar wamekusanyika katika Saqifatu Bani Sa'ida kwa ajili ya kumchagua kiongozi, tena wamechagua nani? Saadu ibn Ubada. Baada ya kupata hiyo habari, kabidi Abubakar radhiallahu anhu pia ashirikiane, aongozane na Umar radhiallahu anhu, waende huko Saqifa waangalie kinachoendelea huko ni kitu gani, ili nao watoe maoni yao, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kufa hakuchagua kiongozi. Hakuna dalili sahihi tena ya wazi ambayo inajulisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufa alimchagua kwamba fulani atakuwa kiongozi. Kuna isharati tu ambazo ni ishara kwa mbali alikuwa akizifanya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini hakuna. Allahu Akbar. Naam, ndugu zangu katika iman, naona muda sijafika hata sehemu, lakini nimebakisha dakika chache, lakini tutajitahidi inshallah, kwa sababu tukio la Saqifa ndio tukio muhimu sana katika ambalo linakuwa lina shubha, ndio maana nimechelewa sana hapa. Hakuna dalili, nimesema hakuna dalili sahihi tena ya wazi yenye kuonesha kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kabla ya kufa alimchagua kiongozi, lakini kuna isharat ambazo alikuwa akiziashiria kwa mbali, lakini sio dalili ya wazi. Lau kungekuwa kuna dalili ya wazi, Ansar wasingekusanyika huku, kwamba lau kungekuwa kuna dalili ya wazi kwamba baada ya kufa kwangu mimi kiongozi itakuwa ni Abu Bakar mfano, Ansar wasingekusanyika huku, kwa sababu wangekuwa tayari washafahamu, na wao walikuwa hawaachi yale ambayo anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile lau kungekuwa dalili ya wazi yenye kuonyesha kwamba Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu baada ya mimi kufa kwangu yeye ndio atashika uongozi, lau kungekuwa kuna dalili hiyo ya wazi basi maswahaba wasingekuwa na haja ya kukusanyika tena huko Saqifa, kwa sababu wangekuwa tayari wana nassun sahihun sarihun yenye kujulisha kwamba baada ya kufa ambaye atashika uongozi ni fulani. Kulikuwa hakuna dalili. Kuna maelezo ya ujumla na ishara ambazo zinajulisha kwamba huyu fulani ni bora kuliko huyu, huyu ni bora kuliko huyu. Hayo maelezo yapo kwa wazi. Na Abubakar radhiallahu anhu alipofika hapo, akaenda yeye Abubakar radhiallahu anhu pamoja na Umar pamoja na Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, wakaenda huko Saqifa. Kisha akabaki nyumbani pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabaki Aliyu Pamoja na Abbas na baadhi katika Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Banu Hashim, wakabaki hapo wakishughulika kumwandaa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya mazishi. Ansar walipokuwa Saqifa pale, waliposema kwamba washamchagua Saad ibn Ubada, jambo hili Abu Bakar radhiallahu anhu pamoja na Umar hawakulikubali hili jambo, hawakubali kuchaguliwa kwa Saad ibn Ubada, kwa Saad ibn Ubada. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Abu Bakar radhiallahu anhu hakukubali hilo? Kwa nini? Je, alimsikilia wivu mwenzake katika Ansar? Aljawabu la, hakumsikilia wivu. Eti kwa nini yule awe kiongozi na mimi ndo thani ithnain, mimi ndo katika nilisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimetajwa mpaka katika Qur'an, idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sio kwa sababu hiyo, lakini alimkataa Saad ibn Ubada kwamba asiwe kiongozi kwa sababu moja, kwa sababu aliwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba hakuna kiongozi ambaye anatakiwa awe kiongozi baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa mtu ambaye ni Makuraish, ni katika Makuraish. Ndio maana alimwambia, alipita anamwambia Saad ibn Ubada akamwambia, laqad alimta, hakika umejua ya Saad, umejua ewe Saad, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wa anta qa'id, na hali ya kuwa wewe unakaa, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Quraishun ulatu hadha al-amr, Makureishi ndio watakaosimamia, ndio waongozi wa jambo hili. Fabiru nnas tabau libirrihim, wema wa watu unafuata wema wao, wema wa watu unafuata wema wao. Wafajiruhum tabaun lifajirihim, na muovu wao, muovu wa Makureishi anafuata muovu wa wengine, anafuata muovu wao, yani muovu wa watu wengine, afwan, muovu wa watu wengine anafuata muovu wa nani? Wa Makuraish. Faqala lahu Sa'd ibn Ubada katika Ansar. Nukta ya pili, point ya pili ambayo tunapata pia kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakipata dalili hata kama amesahau, kama hiyo sahau hiyo aya ambayo walisahau wakasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufa, walikuwa wamesahau hiyo dalili. Pia hapa walipokumbushwa wakapita wanakumbuka. Miongoni mwao ni Saad ibn Ubada. Alipoambiwa tu hivyo na Abu Bakar radhiallahu anhu akapita anasema, sadaqta, umesema kweli ewe Abu Bakar, nahnu alwuzara wa antum al-umara, kwamba sisi tutakuwa ni mawaziri, sisi tutakuwa ni mawaziri wenu, lakini nyinyi ndio mtakuwa maamiri. Kwa sisi maansar ni mawaziri na nyinyi ni maamiri. Pamoja kwamba kabla ya hapo kulipita maneno mengi, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichelewa kuzikwa. Lakini hii nukta ilimaliza mzozo. Alipotajiwa hivyo akapita anasema sisi ni mawaziri na nyinyi ndiyo maamiri. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu akapita amejitoa katika nini? Katika uongozi. Yani amejitoa katika uamiri. Kwa hiyo wao katika Ansar watakuwa ni mawaziri, afu viongozi watakuwa nani? Makuraish. Lakini ikawa haijulikani sasa tumchague nani? Tumchague nani ndio atakuwa nani? Atakuwa kiongozi. Katika kuchagua kiongozi, Abu Bakar radhiallahu anhu hakupupia uongozi kama walivyokuwa maswahaba. Pia miongoni mwa sifa za maswahaba ni at-tawadhu, kujishusha. Kule kujishusha ni katika sifa kubwa za maswahaba. Maswahaba walikuwa hawana pupa, hawana pupa ya kuwa kimbelembele katika mambo, kiherehere katika mambo, hapana. Walikuwa wanajishusha. Man tawadha lillah rafa'ahu Allah, atakayejishusha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na walikuwa wakifanya hivyo maswahaba. Baada ya Ansar kukubali hoja waliokuja nayo Abu Bakar radhiallahu anhu na wenzake ambaye ni Umar, wakapita Umar radhiallahu afwan Abu Bakar radhiallahu anhu akapita anapresente Umar Na mwenzake. Akawaambia Ansar, na waombeni mchague kati ya mabwana wawili hawa, naombeni mchague kati yenu, yani kati ya hawa watu wawili ambaye ni nani? Ni Umar radhiallahu anhu na Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Umar radhiallahu anhu, Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Akawaambia wachague kati ya hao watu wawili. Baada ya kuambiwa hivyo, Umar radhiallahu anhu na Abu Ubaida wakapita wanakataa, wanasema haiwezekani, haiwezekani sisi tukawa viongozi na Abu Bakar radhiallahu anhu yupo mbele zetu. Kwa hiyo wakapita wanakataa. Baada ya kuambiwa fayuhuma shi'tum fabayi'u, yeyote katika hawa wawili, kati ya Abu Ubaida na Umar ambaye mnayemtaka mpeni bai'a. Wakapita wanakataa, wakasema hatuwezi, la wallah la natawalla hadha al-amra alayka, hatuwezi kusimamia hili jambo juu yako. Fa innaka afdalul muhajirin, hakika yako wewe ndio bora wa muhajirin. Katika muhajirina wote wewe ndio mtu bora kuliko wote. Wa thani ithnain, na ndio wewe ndio wa pili katika wale wawili ambao walikuwa katika pango, idh huma fil ghar, pindi walipokuwa katika nini, katika pango kama ilivyokuja katika Qur'an. Wa khalifatu rasulillahi alayhi salatu wasalam, na vile vile wewe ndio khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ala swala, katika swala. Wewe vile vile pia wewe ndio khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nini, katika swala. Ulikuwa ukiswalisha mtu wakati maswahaba wengi wote wako pale, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuchagua kwamba wewe ndio utakuwa utaswalisha watu. Muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakr awaswalishe watu. Wewe ndio ulichaguliwa kuswalisha watu, kwa hiyo wewe ndio tumekuridhia kuwa kiongozi wa watu. Wakapita wanampa bai'a Abu Bakar radhiallahu anhu, yani bai'a kwa maana ya kiapo cha utiifu, wanaapa kwamba tutakutii wewe na katika kile utakachotuamrisha cha khairi. Kwa hiyo wakapita wanampa bai'a kwamba awe kiongozi wao. Kisha Ansar pia wakapita wanampa bai'a. Baada ya hapo, baada ya wao kumpa bai'a, wakaenda msikitini. Sasa walipofika msikitini, Umar radhiallahu anhu akapita anamwambia Abu Bakar, panda mimbar. Alipopanda mimbar, alafu Umar radhiallahu anhu akapita anawaelezea Waislamu wote kwa ujumla, kwa sababu katika Saqifa walikuwa ni baadhi tu katika Muhajirin na Ansar. Tumesema katika Muhajirin kwa sababu ni wale viongozi wakubwa ambao ni Umar, Abu Bakar na Umar na mwenzake Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, na vile vile katika Ansar walikuwa wengi. Kwa hiyo walikuwa wengi lakini sio wote. Kisha katika msikiti ndio ulikuwa kuna Waislamu wote kwa ujumla. Kwa hiyo wakapita wanawaambia Waislamu wafanyeje, wampe bai'a Abu Bakar radhiallahu anhu, na wakimuelezea mambo yaliyotokea huko katika Saqifa Bani Saida. Abu Bakar radhiallahu anhu akapita anapewa bai'a. Baada ya kupewa bai'a msikitini, lakini Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu hakuwepo. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu hakuwepo wakati anapewa Abu Bakar radhiallahu anhu bai'a msikitini. Inasemekana baada ya hapo siku hiyo hiyo au baada ya siku hiyo ya pili, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam alikufa ilikuwa siku ya Lendi, tulisema siku ya Mardi. Siku hiyo ya Lendi Mtume alayhi salatu wasallam hakuzikwa, alikuja kuzikwa usiku baada ya nini ya kufanyiwa, sio usiku ule wa Lendi, alikufa katika wakati wa dhuha. Mtume alayhi salatu wasallam alikufa katika wakati wa dhuha kabla dhuhuri. Kisha wakawa wanamwandaa na wengine wako katika Saqifa. Kisha wakaja msikitini wakatangaza uongozi wa Abu Bakar radhiallahu anhu. Baada ya hapo siku hiyo hawakumzika kwa sababu kule kuchagua kiongozi kulichukua muda mrefu, kwa sababu ilikuwa ni majibizano, hawa wakisema hivi, hawa wakisema minna amir wa minkum amir. Miongoni mwa hoja ambazo walikuwa wakitumia mwanzo ni hizo kwamba si katika yeye, kati yetu kuwe amiri na kati yenu kuwe amiri. Baada ya hapo ndo Abu Bakar radhiallahu anhu akawaambia Akawasomea hayo maneno kwamba lazima kiongozi awe Quraish kama alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakashuka wakasema, minkum, katika kati yetu sisi kutakuwa mawaziri, nyinyi mtakuwa, sisi tutakuwa mawaziri na nyinyi muhajirin mtakuwa maamiri. Kisha baada ya hapo ndo akachaguliwa. Kwa hiyo hakuzikwa siku hiyo, alikuja kuzikwa siku ya pili tena wakati wa usiku. Alikuja kuzikwa siku ya pili tena wakati wa usiku, lakini baada ya kuswaliwa. Alianza kuswaliwa siku ya Mardi. Siku ya Mardi siku yote nzima alikuwa akiswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakiingia chumbani kwake makundi makundi, watu kumi kumi. Walikuwa wakiingia watu kumi kumi katika chumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamswalia au wanaingia, wengine wanatoka, wanatoka, wengine wanaingia wanamswalia, wengine wanatoka, hivyo hivyo. Na watu walikuwa wengi katika, kuna ambao walikuwa katika mji wa Madina, wengine walikuwa huko hawalai Madina, pembezoni huko mwa Madina. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi, ndio maana kumswalia peke yake kulichukua muda mrefu, kwa sababu pia swala yenyewe ilikuwa haiongozwi na mtu mmoja, ilikuwa ni makundi makundi. Wanaingia hawa katika chumbani kwa Aisha radhiallahu anha, kisha wakitoka wanaingia wengine hivyo hivyo. Na vile vile nukta nyingine ambayo nimesahau kueleza pia, ambayo inathibitisha kwamba maswahaba walikuwa wakisimama kwenye dalili pia ni kwenye kumzika. Wakati wa kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia walikhtalifiana maswahaba kwamba tumzike sehemu gani. Pia huyo huyo Abu Bakar radhiallahu anhu akapita anawakumbusha, anawazindua, anawaambia kwamba aliwahi kusema, anawaambia kwamba alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila nabii anazikwa sehemu aliyofia. Alipowakumbusha hivyo, wakapita wamefanyaje? Khilafu ikapita inaisha. Hadithi moja tu kutoka kwa Abu Bakar radhiallahu anhu ikawa imepita inamaliza khilafu, wakapita wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu, afwan, wanamzika sehemu aliyofia. Tofauti pia na siku zetu hizi ambazo utamsomea mtu ayat, ahadith, anakuambia hapa usilete habari za maaya, hapa tunafata maneno yetu. Allahul musta'an. Zimebaki dakika 2, kwa hiyo hatujaeleza hata khilafa yenyewe, lakini kwa ufupi khilafa, katika khilafa ya Abu Bakar radhiallahu anhu tumeelewa kwamba aliridhiwa na maswahaba, aliridhiwa na maswahaba, na Ali hakuwepo wakati wa bai'a ya Saqifa, vile vile pia wakati wa bai'a yani ya msikitini pia hakuwepo. Lakini Ali radhiallahu anhu alimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar radhiallahu anhu alimuitisha Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, akamwambia, akawa anamlaumu, kwa nini haukuja, kwa nini haukuja kushiriki katika haya mambo? Basi Ali radhiallahu anhu akamwambia, la tathriba alayka ya amira almu'minin, hakuna ya khalifata rasulillah, akamwambia hakuna kulaumiana juu, hakuna lawama juu yako ewe khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha fabayahu, akapita nampa bai'a, kiapo cha utiifu. Kwa hiyo Ali radhiallahu anhu pia alikubali ukhalifa wa Abu Bakar radhiallahu anhu tena kwa ridha yake, na ndio maana pia alikuwa akipewa baadhi ya majukumu na Abu Bakar radhiallahu anhu na anazikubali, hakuwa anapinga. Kwa sababu gani? Alimkubali utawala wake Abu Bakar radhiallahu anhu. Sasa katika khilafa ya Abu Bakar radhiallahu anhu kumepita mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya tunayataja haraka haraka bila ya sherh, bila kuyasherehesha. Miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya Abu Bakar radhiallahu anhu ni kupiga vita watu ambao wameritadi, almurtadun. Kwa sababu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya watu wameritadi, baadhi ya makabila, hasa sasa makabila ambayo yako nje ya Madina, waliritadi wakatoka katika Uislamu. Wengine wakakataa kulipa kutoa zaka. Abu Bakar radhiallahu anhu akaandaa vikosi kwa ajili ya kupambana na wale watu ambao wameacha Uislamu na wale ambao walikataa kulipa zaka, akawaambia atawapiga vita mpaka wazipe zaka ambayo walikuwa wakilipa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aliwapiga vita na akapata ushindi na wakawa wanatoa zaka. Na wale ambao waliritadi baadhi yao wakawa wamesilimu na wengine wakawa wameuawa. Na vile vile katika kazi ambazo alizifanya Abu Bakar radhiallahu anhu ni kikosi kile ambacho alikuwa amekiandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikosi cha Usama ibn Zaid. Miongoni mwa kazi ambazo amefanya Abu Bakar radhiallahu anhu ni kile kikosi cha Usama alikituma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafariki alikuwa ameandaa kikosi cha Usama ibn Zaid Kinaenda kupambana vita na kufar na mushrikun. Sasa lakini kilikuwa walikuwa bado hawajaenda huko vitani, walikuwa bado wanajiandaa kwenda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki na bado hawajaenda. Baadhi ya maswahaba wakawa wanamuomba, wanamshauri kwamba ya Abubakari, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaondoka, kwa hiyo wale watu wasiende. Wengine wakawa wanamshauri asimtumie Usama, Usama asiwe kiongozi wa kile kikosi, kwa sababu Usama alikuwa na miaka 18, alikuwa na 18 wakati ule. Sasa kijana wa miaka 18 alikuwa amefanya kuwa ni kiongozi wa watu wazima, tena wengine wazee. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemchagua yeye ndo asimamie baadhi ya majeshi ambao ni la watu wazima, jeshi la watu wazima analiongoza yeye. Masahaba wakawa wanamwambia hapana, mtoe huyu Usama utie mtu mwingine. Abubakar anhu pia akasema siwezi kumtoa mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweka, afu mimi nikamtoa nikampa uongozi wa ile jeshi mtu mwingine. Akafanyaje? Akamwacha yule yule Usama na akatuma kikosi chake ikawa kienda kupambana. Na vile vile katika wakati wa Abubakar radhiallahu anhu palidhihiri nguvu ya Waislamu, kulipatikana pia baadhi ya futuhat na Waislamu pia walipata nusra. Vile vile Abubakar anhu alipambana na Musailama al-Kadhab. Musailama al-Kadhab ni mtu ambaye alijiita mtume. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kuna baadhi ya watu ambao walijiita watu kwamba wao ni wamekuwa mitume. Lakini Musailama alijiita mtume kwanza katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuja kuuawa katika khilafa ya Abubakar radhiallahu anhu. Abubakar anhu alituma kikosi kiende kipambane naye, kipambana naye na watu wake, na akawa ameuawa Musailama al-Kadhab, muongo. Musailama ambaye ni muongo. Kisha baada ya hapo yakamfikia mauti ya Abubakar radhiallahu anhu. Abubakar anhu akahusia maswahaba wamchague, akahusia maswahaba kwamba Umar ndo awe khalifa baada yake, kutokana na ubora aliyouona kwa Umar radhiallahu anhu. Baadhi ya maswahaba wakasema hapana, Umar ni mkali, ndio ni bora ndio, lakini ana ghilza, ana ukali. Sasa huyu asiwe kwa nini unamchagua yule ndio awe kiongozi? Abubakar anhu akawajibu kwa kuambia yeye ni mkali kwa sababu mimi ni mpole, mimi kwa sasa hivi ni mpole. Kwa hiyo yeye kwa sababu anasaidizana na mimi, yeye anakuwa ni mkali. Kwa hiyo ule upole wangu unatumika na ule ukali wake, kwa hiyo ndio mambo yanaenda vizuri. Kisha lakini akawaambia akiwa kiongozi hataendelea kuwa mkali, atabadilika. Anakuwa hivyo kwa sababu yeye sio kiongozi, mimi ndio kiongozi, kwa hiyo ndio maana anakuwa mkali. Lakini akiwa kiongozi atakuwa naye mpole kwa raia wake. Na ndio hivyo hivyo Umar radhiallahu anhu baada ya kushika uongozi alikuwa ni mpole kwa Waislamu na alikuwa ni mkali kwa makafiri, na alikuwa na tawadhu na alikuwa na zuhdi kubwa sana kiasi kwamba alikuwa huwezi ukamdhania kwamba yeye ndio mtawala. Huwezi ukamdhania, ukimuona huwezi ukamdhania kwamba yeye ndio mtawala. Kwa hiyo akawa amekufa Abubakar radhiallahu anhu na akazikwa katika chumba cha Aisha radhiallahu anha pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pembeni ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimuomba kabla hajafanya hivyo, alimuomba Aisha radhiallahu anha amruhusu, kwa sababu Mtume alayhi wasallam alipoumwa baadhi ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimridhia aishi katika auguzwe katika chumba cha Aisha radhiallahu anha. Akauguzwa hapo na mauti yakamkuta hapo hapo na akazikwa hapo hapo. Baada ya kuzikwa hapo hapo, Abubakar radhiallahu anhu pia alipokufa, kabla hajafa kwanza akahusia kwamba azikwe, akaomba azikwe naye katika chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akazikwa hapo. Kuna mengine hatujaeleza, tungeeleza pia fadhila za Abubakar radhiallahu anhu, lakini muda hautoshi. Tutosheke na fadhila moja. Dakika imebaki moja au zimeisha zote?
Imeshaisha sasa. Nimeshavukisha 8.
Allahu akbar. Basi Abubakar radhiallahu anhu ni katika maswahaba wakubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutosheke na hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.